Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Nafikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Ndugu yangu, usikose kupata elimu za viumbe wa aina mbalimbali, majini. Usife maskini ndugu yangu. Kila viumbe Mwenyezi Mungu kawaumba kwa kazi yao maalumu, wapo mahususi. Kifa maskini umetaka mwenyewe. Inshallah tujifunze elimu ya tiba, kwani ni ngumu sana, wala haitaki shortcut wala ujanja ujanja. Elimu ya tiba haitaki mtu ununue dawa, haitaki mtu mwambie mtu kanunue dawa, sijui, hapana. Pima vipimo, tumia dawa sahihi, andaa dawa kitaalamu upate majibu. Usifanye dawa yoyote kwa kukurupuka. Inshallah tuepuke mihemuko, tuepuke maneno mazuri. Inshallah mwisho wa siku yanaleta mushkeli kwa watu, mpaka leo wanalia. Sheikh Igwee nakupa kitu ambacho ni original inshallah. Sasa pete zangu zina maajabu mengi sana, watu wanazitumia, usizikosi. Ndugu yangu, tafuta maisha kwa namna unavyojua. Mwenyezi Mungu anakupa siri ya Mwenyezi Mungu ipo ya utajiri, wewe tu unavyoiendea inshallah. Sasa leo nataka nikupe maajabu ya mti huu. Nadhani huu mti ndugu yangu unaofahamu. Mimi Sheikh Igwee nakupa vitu original. Huu ni mti ambao nyoka kajichubua moja kwa moja alafu kajizinga. Ndugu yangu, mti huu unamkamata mchawi, yani mtu ambaye kabeba mzigo, kaiba, mchawi kaja kukuangia, unamkamata mtu ambaye kakuibia chochote ambacho mali yako ya aina yoyote. Mti huu na nyoka huyu hivi hivi alivyo, ndugu yangu, ni hatari sana. Mtu atasumbuka na mzigo hata kama kakuibia, hata urudisha tu, isipokuwa tu kuna vitu vichache vinaingia hapo. Mfano kuna konokono yule mwenye nyumba yake, kuna kobe yule mwenye nyumba yake, na vitu vingine kama vitatu vinne. Insha Allah ndugu yangu, ni kombora la hatari sana kumkamata mwizi na mchawi. Hili dude ni hatari. Insha Allah nitakupa faida yake baadaye, ila nimekupa tu kionjo. Ila leo niko hapa. Hii tunaoita ni mganasha. Ndugu yangu, mganasha na habari nyingi sana. Mganasha na mambo mengi sana kwenye faida za tiba, kwenye elimu ya tiba. Mganasha ni kitu hatari hatari, fanaudhu billahi min dhalika. Ina maajabu mengi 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 sana mti huu wa mganasha. Lakini chache mti huu wa mganasha insha Allahu, kwanza ni kinga ya aina yoyote kwenye mji wako. Mchawi hawezi kugusa wala mwanga. Ndugu yangu, pia ni kinga ya nyoka. Kama mji wako unatembelewa na nyoka, sehemu uliopo nyoka zinatembelea popote, mti huu ni hatari sana, nyoka hagusi. Pia unatibu mapepo yote sugu. Kuna watu ambao wanateseka na mapepo sugu. Ndugu yangu, mti huu hata leo pepo la design gani, isipokuwa ni njia zake na utaalamu wake tu. Pia ni tego la wezi. Mti huu unamtega mwizi na unamnasa vizuri sana. Tena inasambaratisha uchawi wote sugu ndani ya mwili, ndani ya nyumba na kadhalika. Inaondoa mafungo yoyote ya kichawi inshallah ndugu yangu. Pia inagombanisha kwa namna yoyote, uwe popote, uwe mbali kiasi gani. Pia mti huu una kinga, ni kinga ya mwili. Ni hatari mtu akuguse ndugu yangu, mchawi wala mtu mbaya aina yoyote, wala kusema vibaya na mtu inshallah. Pia mti huu maajabu yake makubwa sana, unamvimbisha mwizi tumbo, yani mtu yule aliyekuibia. Sasa ukitaka kumvimbisha tumbo unatumia mti huu wa muganasha. Ndugu yangu, ni hatari sana mti huu, mti huu. Inshallah Mwenyezi Mungu kaleta kheri nyingi ndugu zangu. Sasa leo nakupa moja tu ili upate faida. Ukitaka kumgandisha mchawi inshallah na kinga kwenye mji wako inshallah. Sasa fanya yafuatayo. Chukua vitu vifuatavyo. Ukisema mimi nataka kumgandisha sasa mchawi na mwizi akija kwangu ahanate, fanya yafuatayo. Chukua kaka mti ambako nakuonyesha kadogo jinsi kalivyo nata hivyo hivyo. Kata tapigi tu ngapi ngapi. Kaka mti ambako nyoka ganda lake lilinata, kapigi kadogo, kisha kata pigi ya mzizi wa mti wa mganasha, kisha chukua kichwa cha nyoka ambaye unajua nyoka ni mkali anatisha, kisha chukua jongoo aliyejikunja, wale jongoo weusi wapo nakuta kajikunja, nuia jinsi walivyo hivyo hivyo. Kisha chukua sindano 7, chukua na nyembe 7, chukua na kisha nyankuni hichi hapa Hivi hivi, usijalishi kuna nini humu ndani. Vitu vyote hivi chukua, nenda usiku wa Jumamosi usiku, andaa kuni ziwe za kuunguzia dawa hii, ziwe ni mti wa mbaazi zilizokauka. Nenda porini, usiunguzie mjini ndugu yangu, dawa hii ni hatari. Weka kwenye chungu chako, unguze dawa yako vizuri, kimya kimya, usiongee na mtu yoyote. Mwisho kabisa inapotaka kuungua yote izimike, nuia sasa kila atakayekuja kunichezea kunibia asitoke, anase, awe mchawi awe muwanga, yoyote yule. Ukishamaliza hapo, chukua machupa yako, izike dawa yako kaburini siku 7, iache huko. Siku ya 8 nenda kaitoe ndugu yangu. Chukua na mafuta ya kondoo mweusi, weka kwenye kachupa, chukua dawa kidogo, weka kwenye kale kachupa na dawa yako kwa nia. Kisha sasa njoo kwenye mji wako, weka katikati ya mlango, zika ama funga juu. Ndugu yangu, walilal hamdu, hagusi mtu yoyote. Hii nimekupa ni njia moja tu, usitumie kwa njia zingine kwa maelezo haya, kwa sababu kila njia ina taratibu zake na vitu vyake tofauti. Kila njia ina vitu tofauti na haya niliyovizungumza. Inshallah ni Sheikh Igwee.